Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya kutokea huko mkoani Tanga ambao wameweza kucheza katika dimba la Chamazi majira saa 12 kamili jioni. Ilikuwa ni mechi ngumu katika pande zote mbili, sio kwa upande wa Yanga wala sio kwa upande wa Coastal Union wagosi wa kaya. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, lakini hatimaye tukaona mechi ikaja kubadilika na makosa makubwa ambayo alifanya makosa mchezaji wa Coastal Union yani Lameck Lawi ambaye alifanya makosa ya kumchezea faulo Stephane Aziz Ki kwa kumvuta katika eneo la karibu na boksi. Baada ya kumvuta Stephane Aziz Ki akawa ameshindwa kufunga lile goli, lakini mwamuzi refa akaiona faulo hii na hakulemba wala hakupoteza muda, akamwonyesha kadi nyekundu kabisa ili aweze kutoka mchezoni kwa kosa hilo kubwa ambalo aliweza kulifanya kwa kumchezea faulo Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua. Hatimaye tukaona wananchi Yanga wakapata ushindi wa bao katika dakika ya 75 kipindi cha pili hicho. Tunaona huku kwanza kipindi cha kwanza mambo yalikuwa ni magumu kwenye pande zote mbili, lakini tunaona kipindi cha pili hicho wananchi Yanga ndo wakapata ushindi wa bao moja hilo ambalo lilifungwa na Joseph Guede katika dakika ya 75 hiyo, baada ya mchezaji huyo Lameck Lawi kucheza faulo ya kumvuta Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua. Kiufupi ni kwamba Coastal Union kiukweli leo waliwaweza sana Yanga katika namna zote, katika njia zote, katika pande zote, waliweza kuwamiliki, kuwazuia Yanga wasiweze kupita. Tunaona Yanga ametumia njia mbalimbali, lakini bado wameshindwa kuzitikisa nyavu za Coastal Union. Kocha Gamondi amefanya sabu, lakini bado Coastal Union waliendelea kuwa bora kabisa katika eneo lote. Tunaona waliweka ulinzi wa kutosha, yani mabeki wao walikuwa hawatoki maeneo ya goli, walikuwa wanazuia pande zote katika eneo la boksi. Ndio maana Yanga walikuwa wanashindwa sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga, lakini pia wakati huo Coastal Union wakiwa wanazuia katika eneo lao la box, pia walikuwa wanashambulia. Lakini kingine pia hawakuwaogopa Yanga, licha kwamba Yanga wanafanya vizuri sana kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe ligi kuu ya NBC Premier League, bado Coastal Union walicheza kwa confidence kubwa, hawakuwaogopa wapinzani wao Yanga, licha kwamba Yanga wanafanya vizuri, lakini wao hawakuwaogopa kwa sababu mpaka sasa hivi Coastal Union wao wapo katika nafasi nzuri, wao ndo wapo katika nafasi ya nne hiyo, wapo nafasi nzuri kabisa, na ndio maana hawakuwaogopa Yanga licha kwamba wanaongoza ligi, na ndio maana wameweza kuwapelekea moto Yanga na wameweza kuwaweza kwelikweli kuwazuia kwa namna zote zile, ndio maana Yanga wakashindwa kupata ushindi, lakini wakaja kupata ushindi huo baada ya Coastal Union kucheza wakiwa pungufu baada ya mchezaji Lameck Lawi kupewa kadi nyekundu na kutoka katika mchezo huo. Hatimaye Yanga wakapata ushindi, wakati huo wachezaji wa Coastal Union wakiwa pungufu. Lakini kiufupi ni kwamba Coastal Union waliweza kuwazuia kweli Yanga katika mbinu zote ambazo Yanga walikuwa wanazitumia, waliweza kuwazuia na hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuzitikisa nyavu za Coastal Union. Wamekuja kupata goli wakati huo wachezaji wa Coastal Union wakiwa pungufu baada ya mchezaji huyo kupewa kadi nyekundu kwa kucheza faulu hiyo aliyomchezea Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua. Yanga nao mbinu ambazo walikuja nazo leo, walikuwa wanazuia katika eneo lao la goli, lakini pia wakati huo walikuwa wanashambulia, lakini mashambulizi yao yote yalikuwa yanafeli kutokana na njia ambazo walikuja nazo Coastal Union. Kiufupi ni kwamba kocha wa Coastal Union alizisoma mbinu zote ambazo Yanga huwa wanazitumia wanapocheza mpira, alizisoma mbinu zote ambazo huwa wanazitumia, ndio maana leo mbinu zote za Yanga walizozitumia ziliweza kufeli na hatimaye tukaona mchezo ukawa ni mgumu, licha kwamba Yanga amepata ushindi wa bao moja na kupata alama tatu mbele ya Coastal Union, lakini amepambana, ametumia nguvu nyingi sana kuweza kupata ushindi huo wa goli ambalo lilifungwa na Joseph Guede. Lakini kiufupi ni kwamba Coastal Union waliweza kuzuia sana kweli kweli Yanga wasiweze kupata ushindi, lakini hatimaye wamepata tu kwa mbinde goli hilo ambalo walilipata katika dakika ya 75. Hizo ndo mbinu ambazo wamezitumia Yanga, lakini njia ambazo wamezitumia Coastal Union ni njia nzuri, lakini ndio hivyo, hicho ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuwaponza Coastal Union kuweza kushindwa kutamba mbele ya Yanga katika dimba hilo la Chamazi na kushindwa kuzichukua alama tatu mbele ya wananchi Yanga. Lakini ndio hivyo, wananchi Yanga wao wameshazitoa alama tatu kibabe kabisa mwanzo kuwa na pointi zao 59, sasa hivi watakuwa na pointi zao 62 kwa sababu leo wamepata alama tatu kabisa mbele ya wagosi wa kaya. Wewe una maoni gani katika mechi hii ya leo ya Yanga dhidi ya Coastal Union? Wewe una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo? Unadhani Coastal Union walifeli wapi na inabidi waboreshe wapi ili waendelee kuifanya timu yao iendelee kuwa vizuri? Maana mpaka sasa hivi katika ligi kuu ya NBC Premier League Coastal Union wanafanya vizuri. Ukizungumzia Coastal Union ni timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, inafanya vizuri sana sana kweli. Wewe Una maoni gani? Unadhani Coastal Union waboreshe kitu gani ili timu yao iendelee kuwa vizuri sana? Tutumie maoni yako, tutumie comment yako hapo na tutaipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.